Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza.
Kiongozi wa upinzani Msumbiji amesema atakubali mwito wa rais wa mazungumzo baada ya ghasia kali za uchaguzi kwa masharti ikiwemo yafanyike kwa njia ya mtandao na mchakato wa kisheria dhidi yake usitishwe. Rais Filipe Nyusi amemwalika Venancio Mondlane ofisini kwake mjini Maputo Novemba 26 baada ya vifo vya watu kadhaa katika ukandamizaji wa polisi dhidi ya maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9. Mondlane, mgombea wa kujitegemea anayesema uchaguzi ulichakachuliwa kukipa ushindi chama cha Nyusi cha Frelimo, anaamini aliondoka nchini kwa hofu ya kukamatwa au kushambuliwa, lakini hajulikani aliko. Amesema katika hotuba aliyoitoa kwenye ukurasa wake wa Facebook kuwa wako tayari kwa mazungumzo ya kweli na yasiyokuwa na mitego. Maafisa wamemfungulia mashitaka ikiwemo uharibifu uliosababishwa wakati wa maandamano ya wafuasi wake ambayo yamepelekea akaunti zake za benki kufungwa. Sharti jingine katika waraka huo lililowekwa wazi na ofisa wa Mondlane ni kuwa mchakato huo wa kisheria lazima usitishwe mara moja. Aidha, unaweka mambo 20 ambayo Mondlane anataka katika ajenda ya mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kurejesha ukweli kwenye uchaguzi na kumfungulia mashitaka yeyote yaliyohusika katika wizi wa kura. Mengine ni kuomba radhi kwa umma na fidia kwa vifo vilivyotokea wakati wa maandamano pamoja na mageuzi ya kikatiba, uchumi na uchaguzi. Kituo cha Demokrasia cha Haki za Binadamu ambacho ni shirika la kiraia kinasema karibu watu 65 wameuawa. Mondlane amesema Ijumaa kuwa waliokufa ni zaidi ya 60. Nyusi alisema Jumanne kuwa watu 19 waliuawa wakiwemo polisi watano. Rais anapaswa kukabidhi madaraka Januari mwakani kwa mgombea Frelimo Daniel Chapo ambaye tume ya uchaguzi inasema alishinda kwa asilimia 71 ya kura dhidi ya asilimia 20 ya Mondlane. Machafuko hayo yalijadiliwa Jumatano na viongozi wa kikanda katika mkutano wa kilele cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yenye nchi 16 wanachama, ambayo ilisema katika taarifa baadaye kuwa inatuma salamu za rambirambi kwa serikali ya watu wa Msumbiji kwa vifo vilivyotokea. Shirika la haki la binadamu la Human Rights Watch Ijumaa ilikosoa SADC kwa kushindwa kukemea Msumbiji kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi.